Watu wazuri, lakini napenda tuelewane na wazazi wenzangu. Malezi yanaanzia nyumbani. Lazima tufuatilie watoto wetu huko shuleni, angalieni na madaftari yao, wanajifunza nini? Hizo TV hizo tunazowaachia wanaangalia vitu gani? Hayo sijui makatuni hayo, kuna madudu. Kwa hiyo lazima tuanze nyumbani kulea watoto wetu, watoto wote. Zamani tulikuwa tunasema fuga mbwa watoto wa kike. Siku hizi kuna watu wa hovyo kweli wanatuharibia watoto wa kiume. Kwa hiyo mfuatilie mwenendo wa watoto wote bila kubagua. Tunaelewana? Lakini niendelee kuwaomba pia viongozi wa dini kwenye mahubiri yenu huko kwenye makanisa, kwenye misikiti, jamani, muendelee kusisitiza haya. Lakini pia walimu kwenye shule za msingi, sekondari na hata vyuo, vijana wetu nao wanaharibiwa. Lakini pia hizi NGOs, taasisi hizi ambazo zinakuja kuombwa serikalini, tutazipiga darubini kali. Lakini na nyinyi mnaoleta maombi, msituletee ma NGO ya hovyo. Ilemela oye! Ilemela oye! Tunaelewana? Vinginevyo tutakuwa na taifa la ajabu kabisa, tutaangamia. Muendelee kupeleka watoto shuleni. Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi wa makusudi kabisa, kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita hakuna ada. Ndugu zangu, Tanzania hii haitaendelea kama elimu yetu itaendelea kubaki duni. Mungu anatujalia watoto, na waona pale wajukuu zangu, na waombeni sana, muhakikishe wanakwenda shule na wanabaki shuleni. Wavulana, watoto wa kiume, msiwakimbizie kwenye migodi. Migodi waende huko baadaye, wasome kwanza. Nchi zilizoendelea haraka, nguvu kazi yake ina elimu kubwa. Hilo la kwanza, na waomba muwapeleke watoto shule. Nimepata taarifa ya mkoa, bado watoto hawamalizi shule. Hili sitaki kulisikia Mwanza.